Huko Shinyanga, baadhi ya wakazi wa kata ya Nyamalogo, hususan wanawake wa vijijini wanaotegemea huduma za afya kwenye zahanati moja, wamelalamikia hali ya kuuziwa kadi za kliniki wanapokwenda kupata huduma za wajawazito. Kasisi Costa yupo huko akiwa anafuatilia undani wa taarifa hiyo. Lawama hizi wanazielekeza kwa nani hasa, Kasisi, kwa namna ambavyo umezungumza na wananchi hao?
Asante sana Raymond Nyamuhura. Ni kwamba lawama hizi ambazo wananchi wamezitoa wanazielekeza moja kwa moja kwa wahudumu katika zahanati ya kijiji cha Nyamalogo ambayo ni moja ya zahanati pekee katika kata hii yenye vijiji vitano ambavyo vijiji vyote vinategemea kata hii katika upatikanaji wa huduma za afya. Na kata hii ina takribani watu zaidi ya 20,000, lakini ni kijiji kimoja tu chenye zahanati ambacho wananchi hawa hususan akina mama wamesema kuwa wanapokwenda kukutana na dhahama za kuchajiwa shilingi 2,000 hadi 3,000 za kadi za kliniki, jambo ambalo tunasema kwamba linabainishwa kuwa ni kinyume na utaratibu wa sera ya afya ya mama kupata kadi ya kliniki bure anapokwenda kuanza huduma hiyo.
Wakiwahoja watumishi wanajibiwa nini? Ama hata wewe katika kukaa kwako, bila shaka umezungumza na wahusika wa mamlaka, wanasema nini juu ya malalamiko haya ya wananchi?
Ni kweli nimefika na hapa ninavyozungumza na wewe nipo katika kijiji hiki cha Nyamalogo na nimebahatika kuzungumza na diwani wa kata hii Bwana Sira Cheyo ambaye amesema kwamba changamoto hizi zilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini nikamwambia hizi changamoto zimebainishwa hivi karibuni na kusema kuwa anapopata malalamiko anayashughulikia kwa kukaa na watendaji kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao kwa kutoa huduma kwa kuzingatia kanuni na maadili ya huduma za afya. Lakini pia nimebahatika kufika katika zahanati hiyo, lakini muuguzi mkuu amesema kwamba yeye sio msemaji wa taarifa, japokuwa taarifa hizo na malalamiko yapo kwa kuhusiana na baadhi ya wananchi kuchajiwa hizo gharama, lakini anasema kwamba yeye sio msemaji wa eneo hili. Kwa hiyo jitihada zinazoendelea sasa hivi Raymond ni kumtafuta mganga mkuu wa wilaya hii ya halmashauri ya Shinyanga ili aweze kutueleza kwamba je, ni namna gani huduma zinatolewa, lakini wanapopata changamoto kama hizi za wananchi kutozwa kiasi cha fedha kinyume cha sera ama utaratibu wa afya wanashughulikia vipi, lakini watumishi watakapobainika ni hatua zipi zinakwenda kuchukuliwa.
Azam TV, burudani kwa wote.